Nakumbuka mshahara wangu wa kwanza ulikuwa sio mwingi sana, lakini nilianza kuwaza kwamba je, mimi nataka nifikie wapi? Huu mshahara nilikuwa nawekeza, nilikuwa natoa tu hela kidogo nawekeza. Kuna wakati nilikuwa nataka kufanya course, nikawa na hela ya kunitosha ambayo ilinisaidia, nikachukua hiyo hela nikafanya hiyo course. Hello, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo nataka tuongelee aina 8 za mapato. Karibu. Aina ya kwanza ya mapato ni mshahara. Labda umemaliza shule, umeajiriwa, una mshahara wako unaingia kila mwezi, unapokea mapato ambayo ni mshahara. Mara nyingi sana unaweza kukuta kwamba labda mshahara sio mwingi, lakini lazima uanze kuwaza, je, nifanye nini ili mapato yangu yaweze kuongezeka? Nifanye nini ili mshahara wangu uweze kuongezeka? Je, kuna kozi ambayo nataka kufanya, labda nataka nifanye degree nyingine, labda nichukue kozi mbalimbali. Lazima uanze kutafakari kwamba hivi nifanye nini ili mshahara wangu uongezeke. Mara nyingi tunajua kwamba huwa mshahara hautoshi, lakini lazima tujue umuhimu wa mshahara ni nini, na hii ni namna ambayo inaweza ikakusaidia wewe kwenye malengo yako ya kifedha. Nakumbuka mshahara wangu wa kwanza ulikuwa sio mwingi sana, lakini nilianza kuwaza kwamba je, mimi nataka nifikie wapi? Huu mshahara nilikuwa nawekeza, nilikuwa natoa tu hela kidogo nawekeza. Kuna wakati nilikuwa nataka kufanya course, nikawa na hela ya kunitosha ambayo ilinisaidia, nikachukua hiyo hela nikafanya hiyo course. Juzi tu kama miaka miwili iliyopita nilikuwa nataka kufanya masters. Kwa sababu nilikuwa nimeshajijengea hii tabia kwamba kwenye mshahara wangu situmii hela yote. Kuna kiasi ambacho ninawekaga pembeni, nawekeza, naweka akiba, ninaweza nikatumia hii hela ili iweze kanilipia masters yangu. Kwa ndio inawezekana mshahara wako sio mkubwa, lakini ni hatua muhimu sana ambayo inaweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako ya kifedha. Ndio unalipwa, hata kama unalipwa hela kidogo, lazima uwe ujijengee tabia kwamba angalau 10% naiweka pembeni, naiwekeza, naweka kama akiba, itakusaidia wewe pia uweze ukatengeneza mapato ya aina nyingine. Aina ya pili ya mapato ni gawio. Unakuwa umewekeza kwenye hisa, umewekeza kwenye hisa kwenye kampuni tofauti tofauti. Hizo kampuni zikipata faida, kawaida huwa zinatoa gawio kwa wale wanahisa. Unaweza ukaenda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ama nchi ambayo uliopo, soko la hisa, kuna namna ambayo unaweza ukawekeza kwenye hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa na zina hisa zao kwenye haya masoko ya hisa. Sio kampuni zote ambao huwaga zinatoa magawio. Kwa hiyo pia ni muhimu kuanza kujijengea, kwanza tu kujua ni makampuni gani haya yanatoa gawio. Kuna makampuni mengine yasipopata faida hayatoi gawio. Kwa hiyo ni elimu ambayo lazima tujifunze, lazima tuanze tu kukaa chini kujifunza ili tuanze kuelewa, je, makampuni gani haya yanatoa gawio, yanatoa gawio ya shilingi ngapi. Ukumbuke mwanzo tulisema kwamba unaweza kuwa unapata hela kutoka kwenye mshahara na unaweka 10% kama uwekezaji. Hii itakusaidia uanze kuweka ili uanze kununua hisa. Nakumbuka kwenye kazi yangu ya kwanza nilikuwa ninatoa 10% naweka pembeni, nikaweza kununua hisa. Najua baadaye nilikujaga kuziuza, lakini ndio ikawa inanisaidia kwamba unakaa tu ghafla hiyo kampuni ambayo umewekeza inatoa gawio na unapata hela ambayo hujaitolea jasho, hujaifanyia kazi sana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuanza kukaa chini na kutafakari, je, nifanye nini ili na mimi niweze nikawa ninapokea gawio. Aina ya tatu ya mapato ni capital gain, ama kwa Kiswahili tunasema ongezeko wa bei. Labda umewekeza kwenye kitu kikaongezeka bei, ukikiuza unaweza ukapata faida zaidi. Kwa mfano, unaweza ukawa umewekeza kwenye hisa, labda ulinunua hisa moja kwa shilingi 50, ikapanda bei ikawa shilingi 100, ukiuza hiyo tofauti ndo faida yako na hiyo ndo ongezeko la bei. Nakumbuka ndio zamani kuna wakati niliwekezaga kwenye hisa zikapanda bei nikaziuza, hata ziliniwezesha nikanunua gari langu ya kwanza sababu bei ilikuwa imepanda. Cha muhimu tujue kwamba sio kila hisa ambayo unaweza ukawekeza itapanda bei. Unaweza ukawekeza kwenye hisa ikashuka bei. Cha muhimu pia tunachosema kwenye uwekezaji wa hisa, huwa unawekeza kwa muda mrefu. So unataka kuwekeza leo alafu unataka kuuza baada ya wiki 2, wiki 3, ikishuka utakuwa umepoteza hela yako. Kwa hiyo hisa ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwenye hii capital gain sio lazima hisa tu, unaweza pia ukawekeza labda kwenye kiwanja, labda umewekeza kwenye kiwanja kizuri ukakaa nacho miaka 5 10, ghafla unakuja kuuza bei imepanda. Kwa hiyo kuna uwekezaji mwingine ambao hautoi gawio ndio, lakini bei inaweza ikaongezeka na ukapata faida kwenye ile hela yako.
Aina nyingine ya mapato ni kodi au tunasema rental income kwa Kiingereza. Labda una hela yako, una nyumba, unakuwa umepangisha wapangaji, wao wanakupa kodi kila mwezi. Hii ni aina nyingine ya mapato. Changamoto ya hii aina ya mapato ni kwamba huwa inahitaji kiasi kikubwa kuwekeza, yani sio bei rahisi, yani unahitaji hela nyingi ili uweze ukanunua labda kiwanja, ukajenga nyumba mpaka wapangaji wakaja na wakawa wanakulipa kodi. Na pia kuna changamoto zingine kwenye hii aina ya uwekezaji ni kwamba pia inakuhitaji wewe uwepo ama uwe unaihudumia, kwa sababu labda una mpangaji ghafla hamna umeme ama maji yamekatika ama kuna kitu kimetokea, kuna ofa, lazima uweze ukawa na hela ili uweze ukatatua matatizo. Kwa hiyo ndio changamoto ya hii ni kwamba inahitaji hela nyingi ili uweze ukawa na nyumba ambayo inaweza kukulipia kodi. Lakini siku hizi nimeona sio lazima ukae na hela nyingi ambayo ikakupatia kodi. Watu wengine pia wanakodisha nyumba, unaitengeneza alafu unaanza kuikodisha kwa watu wengine. Kwa mfano siku hizi kuna mpaka Airbnb. Sio lazima ukawa na hiyo nyumba au hiyo nyumba ikawa ya kwako, hapana. Sio lazima uwe unaimiliki. Unaweza ukakodisha kwa kutoka kwa mtu mwingine, ukairekebisha, ukairemba, ukaweka vitu ambao mtu anaweza akaja tu akalala siku mbili siku tatu hivyo hivyo, alafu anakaa na kulipa kodi. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya mapato. Changamoto tu ni kwamba inahitaji wewe uwepo ama uwe na labda uwe umeajiri watu ambao watakusaidia, kwa sababu kwa mfano kwenye Airbnb wasipopata huduma nzuri wanakuandikia rating mbaya, hautapata wapangaji. Aina nyingine ya mapato ni interest income au faida. Kwa mfano na hela yako ambayo ipo, badala ya kukaa tu labda iko kwenye akaunti yako haipati faida yoyote, unaweza kuongea labda na benki yako ukauliza, nikiweka kwa miezi 3, nikiweka kwa miezi 6, nikiweka kwa mwaka nitapata faida gani? Of course kwenye benki ukiweka hela yako faida haitakuwa kubwa sana. Kuna aina nyingi, unaweza ndio ukawekeza kwenye benki yako ama ukanunua dhamana za serikali. Kuna za muda mfupi, za muda mrefu, na hizi huwa zinakupa gawio kila miezi sita, kila miezi sita au kila baada ya mwaka. Kwa hiyo kuna aina nyingi ambao unaweza ukapata faida. Uzuri wa huu uwekezaji ni kwamba una guarantee kwamba baada ya miezi 6, baada ya kila miezi 3, kila baada ya miezi 6, kila mwaka nitakuwa napata shilingi fulani. Changamoto tu ni kwamba hela yako inaweza isikue sana, sababu unaweza kukuta labda faida ni 10%. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweka hela yako labda kwa miaka 5 au miaka 7 ndio unakuta labda imeongezeka mara mbili. Kwa hiyo uzuri wa hii ni kwamba tu una guarantee kwamba kila baada ya miezi 3 au 6 nitakuwa napokea kiasi hiki. Lakini usitegemee kwamba hela yako itakuwa sana. Mara nyingi sana kama umewekeza kwenye hisa nzuri zinaweza zikapanda hata bei zaidi kuliko yule ambao amewekeza kwenye dhamana za serikali au kwenye benki. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukaa chini na kutafakari, je, nitawekeza kwenye nini? Cha umuhimu ni kwamba usiwe na mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Ndio maana tunasema unaweza ukawa na uwekezaji kidogo kwenye hisa, kwa sababu hisa zinaweza zikashuka zikakupa pressure. Unakuwa na hela kiasi labda kwenye dhamana za serikali, nyingine labda unajua kabisa hii hela nahitaji labda baada ya miezi 3 kwa ajili ya ada, unaweka tu kwenye fixed deposit kwenye benki yako. Vizuri tu zaidi kuwa umechanganya changanya huu uwekezaji. Aina nyingine ya mapato ni kwamba uwe na biashara. Biashara kama ina faida, unaweza kukuta hata hela yako baada ya mwaka imeshakuwa mara mbili mara tatu. Inategemea tuna hiyo biashara ni nini. Of course changamoto ya hii ni kwamba inakuhitaji labda wewe mwenyewe uwepo hapo ili watu wasikuibie. Kwa hiyo lazima uanze kutafakari, ndio labda ninapokea tu mshahara wangu, lakini nifanye nini ili labda niwe na biashara ambayo inaweza ikawa inaniongezea kipato changu. Na wafanyabiashara wengi sana ukiongea nao unaweza kukuta kwamba wanakuambia labda mimi hela nikifanya hivi baada ya miezi 3, baada ya siku chache ninaweza nikaa nimepata hata mara mbili. Lakini pia ndio hivyo hivyo, pia kuna watu wengi sana wanapata hasara. Unaweza kukuta tu mtu yuko tu hapo, hiyo biashara yako inamkeep tu busy, kwamba anataka tu anaonekana anafanya kitu, lakini kumbe hata impi faida, inampa kila siku, inampa pressure kila siku kichwa chake kinauma. Lakini hii ni njia nzuri sana ya kuweza ile hela yako kuweza kuongezeka. Aina nyingine ya mapato ni royalties, ama kwa Kiswahili tunaita mirahaba. Kwa mfano labda wewe ni mwanamuziki, labda umetengeneza nyimbo yako, siku hizi kuna teknolojia kwamba watu wakitumia unapata hela kidogo, hizi inaitwa royalties. Ama kwa mfano labda umetengeneza kitabu chako, mtu mwingine akaomba kukichapisha kwa lugha nyingine, Hela ambayo atakuwa anakulipa ambayo inaitwa royalties. Ama labda wewe ni mtu ambaye unafanyaga filamu, ndio unakuwa umelipwa kwa ajili ya kutengeneza ile filamu, lakini ile filamu inapochezwa kuna hela kidogo. Of course hii pia kupata sio rahisi sana. Kwa mfano kama ni mwanamuziki lazima wewe unajulikana zaidi ili watu wanacheza nyimbo zako, ama kama kitabu umeandika kiwe kizuri ili mpaka mtu anataka kukichapisha kwa lugha nyingine. Lakini pia ni aina moja ya mapato ambapo hii baada ya kuitengeneza unakaa tu chini alafu hiyo hela inakuja. Inaweza ikawa sio nyingi sana, lakini pia lazima uwe unakubalika au unajulikana ili uweze kupata haya mapato. Na aina nyingine ya mapato inaitwa passive income, ama hii income ambayo haifanyi kazi sana. Kwa mfano labda umeamua kutengeneza kozi yako iko online, mtu anaweza akanunua, ama umetengeneza kitu ambacho watu wanahitaji. Unaitengeneza mara moja, labda inakuwa kwenye website yako, watu wananunua, hauhitaji tena kuifanyia kazi sana. Kwa hiyo hii ni aina nyingine ya mapato. Hizo ndo aina tofauti tofauti za mapato. Kuna zile ambazo zinajulikana zaidi, kwa mfano labda biashara, mshahara, hata hisa siku hizi watu wengi wameanza kujua zaidi, au kuwekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi au muda mrefu. Lakini cha muhimu ni nini? Lazima tuanze kuwaza, je, hivi lazima tuanze kuwaza, lazima tuwe tuna aina nyingi nyingi za mapato, kwa sababu kitu kikitokea labda unakuwa na backup kwamba unaweza ukapata mapato sehemu nyingine. Kwa mfano leo ghafla umeachishwa kazi, unakuwa labda umewekeza kwenye hisa ambazo unaweza ukaziuza zikakusaidia, ama umewekeza kwenye dhamana za serikali ambazo zinakupa faida kila baada ya miezi 6. Kwa lazima tuanze kutafakari kwamba je, tutafanyaje ili tuwe tuna mapato zaidi ya moja. Cha muhimu zaidi ni kwamba sio mapato yote yatatupa hela nyingi sana. Kuna vitu ambavyo tutakuwa tumewekeza vitatupa hela nyingi, kuna vingine ambao havitupi hela nyingi, lakini kitu kikitokea una backup kwamba kuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata mapato. Haya ndio yote kwa leo. Haya ndio mwanzo yangu ya mapato mbalimbali ambao unaweza ukatafakari ukana. Kama umefurahia video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Kama una comment yoyote unaweza ukaweka hapa chini kwenye comment section. Tutakutana tena wiki ijayo. Kwa heri.